Nataka kwa muda mfupi tu nikakwambia kuna mchungaji na nikakupatia kazi ya mchungaji. Na nikakwambia kuna wachungaji wangapi? Aina ngapi? Kwa mtu anakumbuka aina ngapi? Aina tatu. Ya kwanza nikakwambia yule mchungaji anayelinda kondoo na mbuzi. Ya pili nikakwambia mchungaji ya wapi? Ya madhabahu, kama hapa. Anaweza itwa apostle, anaweza itwa evangelist, anaweza itwa pastor, anaweza kuwa anaitwa mwalimu, anaweza kuwa anaitwa prophet, nabii. Haya, alafu nikakwambia mchungaji wa tatu ambaye ako na rank ya juu kuliko yote anaitwa Chief Shepherd, ambayo nikakwambia huyo ni nani? Yesu Kristo. Si sawa? Lakini nikamalizia kwa kukuambia haijalishi ni mchungaji aina gani kati ya watu tatu, hiyo tatu, wote wako na kazi inayofanana. Nikakwambia kazi ya kwanza ni kuangalia, kuwa mwangalizi. Nikakwambia kazi ya pili anaelekeza, directing and guiding. Alafu ya tatu nikakwambia analinda, protects and defends. Alafu namba 4 nikakwambia anakata manyoya na anakama maziwa. Alafu ya namba 5 nikakwambia anatafuta wale walio wagonjwa, waliopotea, waliojeruhiwa, walioshikwa mateka, na akishawatafuta anawaokoa na kurudisha katika sisi. So hizo ndio 5 jobs which I told you about. Sasa leo ile nataka ni kufundishe kwa undani kidogo ni ile naitwa protection, defending. Waeleza story moja nafurahianga tu sana sababu inatoa onyo, si tangu zamani shawaambia na watu wanalalanga kanisa hili aki na wanalala tu immediately mhubiri akisimama kwa dakika 2 ashalala. So nikashangaa, kwani wahubiri hii yote tuko nayo hapa ni boring kiwango hicho? Nilipofanya research nikakuta si kweli, maana hata wakati Nigeria yule alipofika walilala tu. Sasa mtu amepanda ndege kutoka West Africa, ameona makanisa mingi Nairobi hii, akachukua ya kweli, hata huyo munalala aki. Nikajua sio kulala, nikajua iko problem, na hii problem hiyo tutasolve, lakini sitaki nienda hapo sahi. Nataka nikupatie tahadhari tu ya kwamba kuna mtu alikuwa analalanga. Sasa unajua mtu akilala anaangukanga hivi. Baada sisi tulikuwa shule, mwalimu alikuanga na chokaa. Sio chokaa ile ya kalamu ya saa hii, chokaa kamili white mrefu. Unasikia imekukonga hapa pap. Hiyo ni siku ya kwanza na mwisho wa kulala kwa darasa. Kwa mtu alikongewa chokaa. Oh, hakuna siku hizi. Waliacha. Ilikuwa nagonga mpaka nafura, si mchezo, inagongwa kweli hapa. Sasa mtu akifanya hivi. Then iko mtu alikuwa anafanya hivyo kwa mkutano ya kanisa inaitwa rally. Rally, kwa wale mlienda rally, haikuwa nafanywa ndani ya church, ilikuwa nafanywa nje, maana watu wengi walikuwa wanakusanyika wanakuwa hapo. So jamaa amefanya hako karibu mbele, mhubiri anapita hapo, yeye tu bado anaangusha hivi. Ukatokea mchungaji mmoja hapo na kondoo yake anapita hapo. Sasa wale ambao mko na history ya kondoo, wakitaka kupigana hawapigani hivi direct, Wanarudingi nyuma moja hivi, mwingine anarudi nyuma pale. Mzee Uma, ya huko Nyanza wanafanya hivi. Hai, iko mtu mwingine ya sehemu wapi Kenya hii? Ya Western wanarudingi. Ya Rift Valley wanaenda. Mrs. Luke, kondoo ya huko wanarudi. Sasa kondoo, so huwa wote wakitaka kupigana wanafanyanga hivi. Sasa ile kondoo ram, hawaitwi kondoo, ni ram actually, male sheep. Kaona jamaa akifanya hivi, anajua hii ni kuitana. Ndio karudi nyuma. Yule jamaa bado anaangusha. Amekuja, amekuja, amekuja. Pa! Ndugu ameanguka chini, amesirai. Ukitaka kuulizana ni kondoo amepita hapa. Do you know the issue? The issue, alidos, aka invite kondoo yule, maana hiyo ni style yake ya vita. Sasa siku moja sijui kondoo aina gani ataingia hapa. Maybe mzee Uma utaficha moja rau. Ndio saa ile hii team bado anafanya hivyo. Si tutajua siku hiyo atalaumu nani? Maana kondoo the best you can do is to slaughter. That's all. For me siwezi fanya anything, I can only tell you kwa maneno. Can tell you kwa maneno. Lakini yule anafanya na action. Sasa the point is this. Kondoo ama wanyama hawa wanalindwa na mtu anaitwa mchungaji. Si ni sawa? Si hiyo tumekubaliana wote. Nao kulindwa sasa is a very delicate job, kwa sababu kuna vita kutoka wale wanaotaka kuwakula, wale wanataka kuwaumiza, wale wanataka kuangamiza. Hiyo ndio kazi ya mchungaji. Na kwa sababu ya hiyo, ukiangalia mchungaji kama ya church, lazima alinde washirika. Na ile kitu ya kwanza lazima alinde washirika kutokea ni mafundisho mabaya. That is the first one. Lazima tuwashield. Lazima tuwawekee kitu naitwa fence, ili kusiche mafundisho isiyokuwa ya sawa. Inaweza kuwa mafundisho ya sawa isiyo ya sawa ikatokea hapa kwetu ndani, ama ikatokea kwa mtu anayetoka nje. So lazima role number one kwa mchungaji ya kanisa ni kuensure washirika wote, waumini wote walindwe kutokana na mafundisho mabaya. So mkisikia tukikemea LGBTQ, si kwamba tuko na issue nayo, tunajua hiyo ni mafundisho potofu, haina msingi ya Biblia, imeshapingwa na Biblia, na hakuna mtu aliyeenda kinyume ya Biblia hii akafaulu kwa njia zake. Hakuna. Anza kutafuta. Look for them, you will confirm that hakuna mtu alifanya kinyume na akaweza kufaulu kwa maisha. So let me tell you, kulinda ni number one kutokana na mafundisho mabaya. Sasa Biblia inaongea kuhusu yule mchungaji aliyeajiriwa. This is what we are going to read in the book of John, chapter 10, verse 12. Maybe start from, maybe you can start, or maybe you can read the whole of it. John chapter 10, verse 1. Lakini ile nataka zaidi ni verse 12.
Kitabu ya Yohana mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko yanasema, Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, Yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Wengine hawatamfuata kabisa, bali watakimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Methali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikiliza. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na hotele. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Neno lako linatuhakikishia ya kwamba wewe Kristo ndiye mchungaji mwema. Unatoa uhai wako kwa ajili ya kondoo. Na siku ya leo Bwana, ninapoongea neno hili, naomba Bwana ukanielekeze hatua kwa hatua. Roho wako Mtakatifu ukanitawale kutoka mwanzo wake hadi mwisho wake. Bwana, naomba neno hili likamponye mtu, likaokoe mwingine, hata ikampa mwingine tumaini. Bwana, ni asante kwa sababu kwa kupitia neno lako wote tutaenda nyumbani tukisema ya kwamba tumekutana na wewe kwa madhabahu haya. Tumeomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Amen. Kuna mchungaji, Biblia inaongea kuhusu yule wa kuachiliwa. Na huyu wa kuachiliwa kuna kitu kibaya juu yake. Ukitokea danger, ukitokea mambo magumu, yeye ndio ya kwanza kutoroka na kuacha kondoo wasiwe na mchungaji. Wakati ile tulikuwa na corona, something happened here. I know most of you. Wangapi walikuwa wakati wa corona? 2020, 20, 2020, 2021. Kitu ilitokea ambacho hatukutarajia maisha yetu. Kwenda kwenu nyumbani, hata kama ni Machakos hapo. Hatukufika Machakos, maana ilipofika hapa chini imewekwa baria. Na wale wa kwenda Western Rift Valley hata usiseme. Tukifika Rironi hapo, hapa tu Kikuyu hapo, kilomita 50 kutoka hapo ama 30. You can't go mpaka utoe mabarua, kama ni mtu amefariki mpaka utoe burial permit ama whatever. Na ikawa makanisa hatuwezi kanyanga, maana ikawa iko mambo magumu. So kwa kanisa hili, kwa wale kwa neema ya Mungu alipata nafasi, tukapewa nafasi ya viongozi. Na tulipopewa nafasi ya viongozi ya watu 10 hivi, all of a sudden wale watu wote walikuwa waendangi church, wanakuja wana get crash, wanapita hapa nje, maana tulikuwa nafunga mlango sote. Nakuta mtu anakuita kwa hapa nje ya fence, mnifungulie, nataka kuingia. Ambia hakuna space.
Watu 10, 15. So ikafika mahala haikubaliki sasa hata hiyo. So ile team tumeitana, ambia wasee na akina mama msijali. Kama ikifika siku ya kubeba mtu, msijali hata mimi niko hapa. Akifika tu aseme leteni mkono na peana yangu iwekwe pingu. No problem. Why? Because if you are the leader, it will not be proper. Kama we ndio utatoroka uache wale wengine kuumizwa, si ni kweli? Na mara mingi tumeitwa tu. Sasa tukawaambianga wenye wameitwa, wametumwa ofisa, tafadhali ofisa, wacha nimalize kudumu, niombee watu, niwafundishe, nikimaliza mimi nitajilete mwenyewe kwa station. Na tulijipeleka mara mingi tu, tunaenda tunapikwa fine ile inapikwa, ikitaka kuingiza mtu ndani tunasema tuko tayari, na ikapita hivyo. What I'm saying is, if you are the leader, na sio lazima leader ile moja, leaders yote, HPC yako isitawanyike kama we kiongozi uko hapo, haiwezekani. Church yako isitawanyike kama pastor yuko hapo. You must be the last person to say itawanyike kama we uko tena, lakini ati mimi ndio na kwanza kutoroka, hakuna, haiwezekani, it's not right. So a real pastor or a real shepherd ya mnyama yoyote ile lazima atoe maisha yake kwa ajili yao. Lazima atoe maisha yake kwa ajili ya watu hawa. Yesu alitoa maisha yake kwa ajili yetu yote, lakini kando na Yesu kuna mtu mwingine lazima asimame kwa niaba ya kondoo ambao wamewekwa chini ya ulinzi wake. So nataka nikuambie, there are things even in a ministry kama hii yenye tunaletewa lazima nikulinde. Kwa mfano, kuna kuchanga vitu, kwa mfano familia. Mtu anaweza fika akakwambia, unaona hii watoto tuko na watoto tano, hii tano hakuna ya mzee huyu hata moja. Nasikia hiyo. Sasa wewe ukiwa mchungaji utafanyaje? Utaenda kusema ya mzee hakuna chako hapa? Hey, two things will happen. Either utamwagiwa maji moto ama rungu itakalia kwa kichwa. So do you know what the shepherd must do? Lazima aprotect ile familia. Lazima aprotect kwa kufanya nini? Kwa kutohusika katika kuongea vitu ambayo ni sensitive katika familia. Kabla kusema anything, lazima ujiulize siku zote, hata wewe na mimi. Je, nikisema hii kitu itajenga ama itabomoa? Sawa? Now, when you don't do like that, utakuta wewe unaongea vitu yenye inabomoa, ukifikiria unafanya nini? Unajenga. And that becomes very, very bad. A real shepherd must protect the sheep. Umeelewa hiyo kitu nimesema? So hata wale ambao muko viongozi na mtakuwa viongozi, make sure unalinda vitu ya washirika. Na wengine wenu tumelinda yenu kutoka 2017, ni mzigo mzito, inapeleka, inafanya mtu kusikia kuinama mgongo, maana uko na vitu hatari. Unaambiwa kwa hii nyumba sisi, mimi peke yangu niko positive. Unaona wanaishi pamoja. If I am the one to go and say, hey, mzee, kimbia, hatari, iko kifo. You will not be doing the right thing. You must protect. You must protect. A shepherd must protect. Just like Jesus gave his life. Na kuweza kutorokea, akukana wakati mambo yalikuja magumu, Alisimama imara pale na akakaa akisema ya kwamba yeye ndiye mwenye kutoa uhai na uzima kwa ajili ya watu. So brothers and sisters, one of the big role of the shepherd is to protect, is to defend, and defend correctly, and defend correctly. Adui akitokea lazima aweze kulinda. Vitu vingine lazima tuwalinde juu yake. Is when doctrine zikikuja, iko wengi wanarudingi wakisema nilienda nikaumizwa, nilienda nikatolewa pesa, nilienda nikachukuliwa sacrifice, nikaenda nikaambiwa ukitaka hii lazima ufanye hii. And that must be the role of the shepherd. Lazima alinde mshirika asiangukie mikono ya wanyang'anyi. The only challenge ni hii. Wengi tukitaka kuwalinda ama kuwa protect, nasema unanichelewesha. Ningekuwa nimefuka. Ningekuwa nimeolewa. Ningekuwa nimekuwa tajiri. Ningekuwa hivyo, ningekuwa vile. Lakini protection is so important kwa sababu usipolindwa utajiumiza mwenyewe. Utajiumiza mwenyewe na utakuwa na machungu ndani ya maisha. Sasa Yesu huyu, yeye ndiye mlinzi wetu. Biblia inasema halali wala hasinzii. Yeye yuko kwa ajili yako usiku na mchana na anatembea pamoja nawe. So ukishajua hivyo brother, ujue ukishahusika na yeye, yeye atakulinda kutokana na majaribu, yeye atakulinda kutokana na yule adui. Yeye ndiye mlango. He is the gate. Jesus is the gate. And the thief now came. Sasa hii ni verse 10. Hii ndio tumejua siku zote. Some Boazi tukimalizia. Inasema yule adui amekuja kuiba, amekuja kuua, na lakini Kristo na kuangamiza. Lakini Kristo amekuja ili tuwe na uzima na uzima tele tele.
Yohana mlango wa 10 na mstari wa 10 unasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na hotele.
So yeye amekuja kutulinda kutokana na yule adui anayeiba, yule anayeua na yule anayeangamiza. Baada ya kukulinda basi anakupatia uzima na uzima tele tele. Verse 11 ya mwisho, yeye ndio the good shepherd. He lays down his life for them.
11 inasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Yes. So mchungaji yoyote yule, kama ni yule wa kulinda kondoo kule, simba akitokea vile alimtokea mtu naitwa Daudi, akiwa analinda kondoo na ng'ombe kule, simba akatokea, dubu akatokea, lakini kwa yote mbili alisimama na ujasiri na akaua yule simba na akaua yule dubu na akaweza kuhifadhi kondoo. Yule ambaye ni Kristo Yesu anapigana vita vyetu siku zote ili wewe na mimi tukawe salama, ili wewe na mimi tukawe salama. So nataka nimalizie kwa kukukumbusha ya kwamba wale ambao ni wachungaji na wale mtakuwa wachungaji, wale yeyote utakuwa msimamizi kwa kazi yoyote, your role is not to fight with the sheep, your role is to take care of the sheep. Bwana asifiwe. Yeyote kiongozi, ikianzia ya madhabahu hii, lazima alinde washirika. Yule wa praise and worship lazima alinde washirika. Yule wa women fellowship, men fellowship, HPC, Sunday school, kila upande lazima ulinde washirika wako. Na kwa sababu ya hiyo, hiyo ndio kazi kati ya zile ambayo imepeanwa kwa mchungaji wa kiwango chochote kile. So ninapomaliza nasema kazi ya kuchunga ni kazi ngumu. Hata kuchunga kanisa ni shughuli ngumu. Haiko rahisi vile mtu wakati mwingine unaona, iko na challenge zake. Na kwa sababu ya hiyo kila mchungaji anahitaji Mungu zaidi. Kila mchungaji anahitaji Mungu zaidi. Kwa sababu kazi hiyo sio kazi ya elimu, ni kazi ya kulinda mioyo ya watu. Na tutatoa hesabu huko juu. At the end of time, everyone including myself, nitasimama kwa kiti kile niulizwe, je, wapi Danieli? Wapi Boazi? Wapi Gerald? Ulifanyaje wakati walikuwa na udhaifu? Uliwasuluhisha kwa style gani? Ama ulikaa kama yule mchungaji ambaye ni ya kuachiliwa, mambo yakiwa magumu unaanza kukimbia? Haistahili hivyo. Kila kiongozi ni mchungaji na aweze kushika nafasi hiyo. So wale ambao wakati mwingine mnaomba na mnapata hamuna kitu ya kuombea, yaani umeomba dakika yako 10 imeisha, tafuta dakika nyingine 2, we niombee mimi hapo hapo hapo. Mbie yule mzee anasimamanga pale, aki mkumbuke, mwezeshe, mpiganie, because kwa nyinyi wote hapa, mimi ndio nahitaji Mungu zaidi kuliko nyinyi, because it is not a story. Ingekuwa ni story ni rahisi, tunaenda kufungua Biblia tunamaliza dakika 5. But this is a spiritual thing. I must listen to God. So that hata kama message ni ya dakika 5, hata kama iko kigugumizi mingi, lakini kwa hiyo dakika 5 moja ikufikie na ikusaidie. I need God more than all of you. Kwa sababu wakati mwingine kuna kuja watu hapa wanahitaji, mtoto yake amefukuzwa shule, anasema amekaa na mimi siku 3 na exam karibu ifanywe na inatakikana pesa fulani, nikiingiza hivi nakuta ile iko haitoshi, and I must not abandon him or her. Lazima nitafute mbinu zote arudi shule. It is a tough job. Wakati mwingine kunakuja mtu amefungiwa nyumba, amelala nje, na kweli ukimwona si kwamba anapika story. Mtu alilala nje, utaona nguo ile ako nayo na utasikia ya kwamba huyu mtu kweli alikuwa nje. We need God's help. We need God's help. So when your prayers imemalizika na una kitu ya kuongezea, niombee mimi na hiyo dakika 2. I will really appreciate. So that when I stand, hata tukiketi na wewe pale, ukafika umefunjika moyo, kwa dakika 2 hiyo tutaongea, urudi nyumbani, hata kama hatuja solve, lakini unasikia kama mambo yameondolewa. You see? So the preachers need God more than anyone else, because this work is spiritual. This work is not physical. This work requires ile ngine, ile kitu ya ndani yenye lazima upewe, inaitwa wisdom. How do I solve two problems come the same? Huyu amefukuzwa na huyu amefukuzwa. Nitasolve aje mbili and yet they look the same? Na isionekane iko upendeleo ya huyu na huyu mwingine sio upendeleo. So unless God helps us and gives us wisdom. This work is tough. This work is very tough. But because ni Mungu anapeana kazi hii, anapeana na all the equipment ambayo inatakikana. Now do you know one of the equipment ni nani? One of the equipment ni wewe. Yaani kuwa hapo, ukisikia ikisemwa hey, kujeni, iko mambo hapa, ujitokeze na nguvu, kwa sababu Mungu pia alikulete ili ukasupport kazi ya Mungu kwa upande huu. Bwana asifiwe. So I want to say, brothers and sisters, sio utaalam. Ingekuwa utaalam ni rahisi zaidi, maana inataka elimu tu kidogo unamalizana nayo, lakini hatutaki tukawafanyie kazi ya kwa mfano tukikuja tukawaambia siasa hapa, already siasa imewajaa huko nje. This is not what is required here. Nikakuja nikakufanyia sarakasi mbili tatu hapa, haitakikani hapa, ushafanyiwa kule ya kutosha. Nikakuja nikakupigia story hapa, ushapigiwa story ya kutosha pale. Hatutaki kuongeza burden juu ya maisha yako, badala yake tunataka Mungu atusaidie tukang'oe hiyo mzigo kutoka kwako. Bwana asifiwe. So Jesus has come ili mzigo yoyote ile ulio nayo hata leo akakupumzisha. Siku ya leo akakubariki, hata mwingine akakuponye. Yaani hapa ni ile inaitwa all in one. Ikiwa Yesu yuko, hakuna mmoja alienda kwake na akarudi akiwa ako the same. So it is you and me. Leo hii kwa nafasi kidogo ile tutakupatia, ukamletee mizigo yako, ukamletee machungu yako, ukamletee dhambi zako, ukamletee yote, hata yale maneno haiwezi ikaongea, yote ukamwelekee, maana yuko hapa kwa ajili yako. Akasema yeyote atakayeita jina la Bwana ataokolewa. Yeyote yule ambaye atakuja kwake atabadilishiwa mizigo. So msibebane na mzigo leo, ili yule, kwa sababu yule ambaye ni kubeba mzigo yuko hapa kwa ajili yako. Mungu awabariki mnapojiandaa kulete mzigo yenu kwa Kristo Yesu. Amen.